Hapa ni Uchumi Zone, karibu sana. Wakati chemba ya biashara, viwanda na kilimo nchini Tanzania ikitarajia kufanya maonesho ya teknolojia inayotumika katika uzalishaji, kampuni ya Sahara Ventures imeshauri maendeleo ya viwanda kufungamanishwa na teknolojia. Na kila mwezi wa 10 kila mwaka Tanzania huwa imekuwa ikiungana na nchi nyingine kuadhimisha juma la huduma kwa mteja, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo. Baadhi tu ya kampuni zenyewe zimeeleza namna ambavyo zimejipanga kuweza kuboresha huduma na kuhudumia wateja wake. Alichokifanya Rachel Chizoza ameandaa taarifa inaletwa kwako na Jacqueline Kombe.
Chemba ya Biashara, Viwanda na Kilimo ya nchini Tanzania TCCIA imeandaa maonesho ya biashara yatakayofanyika mwishoni mwa juma hili jijini Dar es Salaam, yakiwa na lengo la kuonyesha teknolojia inayotumika katika uzalishaji ili kusaidia kuboresha bidhaa na kumudu ushindani. Rais wa TCCIA Paul Koi amesema maonesho hayo ni fursa kwa watumiaji wa bidhaa kukutana na wazalishaji katika kupata ufafanuzi wa bidhaa na huduma husika.
Wazalishaji pia watapata nafasi ya kubaini kwa kukutana wateja wao, kusikiliza wateja wao wanahitaji mambo gani, mawazo yao yanakuwaje, wafanye nini, waboreshe vipi bidhaa zao ili waweze kuendelea kuwepo kwenye biashara. Wataweza kutoka na fursa mbalimbali za biashara mpya watakazokuwa wakibadilishana wao kama wazalishaji.
Wakati maonesho hayo yakiandaliwa, kampuni ya Sahara Ventures inaadhimisha wiki ya mapinduzi makubwa ya 4 ya viwanda na kushauri maendeleo ya viwanda kufungamanishwa na teknolojia, kama anavyoeleza afisa mtendaji wake mkuu Jumanne Mtambalike.
Viwanda peke yake haviwezi kutufikisha tunatakiwa kwenda. Namna gani tuangalie sasa teknolojia inaweza ikahusishwa kwenye mapinduzi haya ya viwanda, kwa maana kwamba sasa tukapata na teknolojia za kisasa ambazo zitatusaidia kuweza pia kufikia malengo yetu, sio katika miaka hii tu, hata miaka ya baadaye.
Katika taarifa nyingine, meneja wa huduma kwa wateja wa kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania Mwangaza Matotola amesema wanaadhimisha wiki ya huduma kwa mteja kwa kuwafuata wateja walipo.
Kwa katika wiki hii tunategemea kufanya mambo mbalimbali, lakini pia kuna matembezi ambayo tutafanya kuwakaribia wateja wetu kwa ajili ya kuweza kusikia kero zao, lakini pia na changamoto ambazo wanazipata, lakini pia kama watoa huduma kuendelea kuwaelimisha kuhusiana na huduma zetu, lakini pia muhimu zaidi ni kuwafundisha jinsi gani ambao wanaweza kutuhudumia bila kututembelea madukani kwetu, lakini pia bila kutupigia simu.
Kwa upande wa kampuni ya TTCL, mkurugenzi wake Waziri Kindamba amesema wanaendelea kupanua wigo wa huduma, huku mwenyekiti wa bodi Mohamed Mtonga akiwataka kutoa huduma bora.
Na hii yote, ndugu mgeni rasmi, ni kuthibitisha kwamba TTCL hii mpya ipo imara na imejizatiti katika kuwahudumia Watanzania, lakini pia na ukanda wetu wa SADC na ukanda wa Afrika kwa ujumla. Katika maboresho makubwa ambayo shirika letu linafanya, eneo la huduma kwa wateja limepewa kipaumbele sana.
Jacob Mbuya bwana, mimi nampisha hapa ili aweze kuendelea vizuri na kuhakikisha kwamba anakamilisha habari usiku huu wa leo. Kwenye ukurasa wangu wa Instagram leo nimeanza kutoa namna gani unaweza ukapata wazo la biashara ili kuepukana na habari zile za kuwa na chanzo kimoja cha fedha. Na nimesema kwamba nilienda kwenye hoteli moja hivi nikakuta ile hoteli ukiingia bafuni hakuna Kandambili, na nikauliza mbona Kandambili hamna mahali hapa? Yule jamaa akaniambia kwamba tumefanya hivi kwa sababu kuna wageni ambao wanatoka nje, wakiingia kwenye bafu wakakuta kuna Kandambili, wanahisi pale mahali sio salama. Kwa maana hiyo tusipoweka Kandambili basi panaonekana mahali pale pako safi na salama. Kwa hiyo wameita wateja kutoka kule na anaendelea kupata fedha. Kwa hiyo kumbe kupata wazo la biashara ni kufanya utafiti kidogo tu wa kitu fulani ambacho kinapendwa hapa, hakipendwi kule, hakipendwi kule, kinapendwa hapa.
Matokeo unayefahamu, lakini undani wa taarifa za michezo huzifahamu. Kwa taarifa za michezo za kina zenye tija na za wakati huo huo, ungana na Viwanjani leo.